Hello, karibu Mziwanda Bakers. Leo tutajifunza kupamba keki rahisi sana. Jinsi ya kuweka piping bag kwenye nozzle kwenye piping bag nilifanya video ambayo imepita. Kwa hivyo leo nikataka kufanyia kwenye keki kabisa tupate kuona inavyokaa. Basi hapa nina bodi yetu, hiyo bodi ni inchi 10 na spatula zetu hii hapo kubwa na ndogo, na hiyo ni trimming knife. Unaweza kutumia kisu chochote tu. Trimming ni nzuri kwa sababu inafanya kazi nyingi. Na hizi ndo nozzle zetu ambazo tutatumia leo, hizo icing ambazo nasema kwamba nishai kufanyia video ipo nyuma, jinsi ya kutumia piping bag na nozzle. Basi hapa na keki yetu ya inchi 7. Mimi napenda kukata keki katikati kwa sababu ya kuweka icing, lakini sio lazima sana kama wengi wanavyouliza lazima au la, lakini mimi napenda kukata katikati. Basi hapa kwa sababu unakuwa unaanza kujifunza, ukikata katikati wakati wa kurudisha unaweza ukakwepesha, basi unaweka alama ili utakaporudishia uweke alama ile ile pale pale, usije ukawa ulikosea kukata ukawa umepindisha. Hilo ndio maana kamili ya kuweka alama pembeni. Basi nachukua turntable yetu hivyo, naweka bodi. Hiyo bodi ni inchi 10, keki ya inchi 7. Tunaweka buttercream chini kwa sababu ya kusaidia keki yetu inase hapo kwenye sahani isicheze. Hiyo ndio maana pekee ambayo ya kuweka buttercream chini hapo. Basi hapa katikati napaka buttercream yetu ya papo. Keki yetu yote ni ya papo leo, papo ya kukolea na ya kupauka ndio tutakayotumia. Basi tunaitafuta alama yetu tulikuwa tumeweka hii hapa, unakuja unaioanisha hivyo. Basi hakikisha ukifanya hatua nyingine unasafisha bodi yako, unasafisha meza yako. Hiyo inakuwa inakusaidia sana upate stress katika kupamba kwako keki. Unajua meza ikichafuka sana, unajikuta wakati tunajifunza, unajikuta kwamba unaanza tena kubeba ile ambayo umeiangusha, unaanza kuiweka kwenye keki, basi inakuwa tafrani kabisa kwenye meza. Ambao mnajifunza mnafahamu hii kitu. Basi hapa wakati wa kupaka hivi juu, unaona kitu kama hii inakuwa inaanguka hivyo. Hakikisha unaenda unaifutia kwenye bakuli yako yenye buttercream. Sasa hapa unaanza kuishushia kwa chini. Naona upande huu unakuwa sio mzuri, ngoja nibadilishe upande ili muweze kuona vizuri. Basi hapo unakuwa unapaka. Hakikisha tu hii spatula yako, kwa jina lingine huwa tunaita pangaboya. Mimi nilikosoma mwalimu wangu alikuwa anaita pangaboya. Kwa hivyo nikisema pangaboya wengine wanakuwa wanashindwa kuelewa, lakini pangaboya ndio hii spatula. Hakikisha inakuwa na buttercream kwenye uso wake, usiende kupaka keki yako ikiwa hii haina buttercream nyingine mpya. Huwa ina tabia ya kunasua uliokuwa umeipaka. Kwa hivyo hakikisha unafuta na unachota nyingine, unakuja unapaka tena. Hakikisha tu hii spatula yako inayo buttercream kama hivi, unafuta iwe nayo ama ufute kabisa iwe haina. Unaona? Hakikisha baada ya hapo unakuwa unasafisha tena kimeza chako. Na hatua hapa juu unafuta, hakikisha unaitoa. Ukitoa unaenda kupangusa kwenye bakuli, unatoa unapangusa kwenye bakuli. Hivyo hivyo unaweza ukajikuta mazoezi mara mbili mara tatu unakuwa unaelewa sheria yake ni ipi na nini kinataka. Kwa hiyo unafuta hivyo, basi unaiacha inakauka. Mimi wasiweke kwenye friji. Kwa hiyo kama una friji wala usipate stress. Wewe iache tu hapo kama hivyo ishakauka. Na hii ya kwangu mimi buttercream yangu haichukui muda sana. Dakika 15 mpaka 20 inakuwa imekauka vizuri kabisa. Basi tuna apply koti ya pili. Sheria ni ile ile. Panga boya yako hakikisha umeifuta vizuri. Alafu unapoichota icing yako hakikisha usitapakae kisu chote. Paka kule kwenye engo chini yake tu pale mwishoni chini, Kwa sababu utakapopakaa spatula yako yote buttercream, wewe mwenyewe mikono yako yote itakuwa icing tupu, mpaka kazi itakuwa ngumu, utakuwa unaona kila kitu kinaenda vurugu vurugu. Kwa hivyo jitahidi kupakaa, chota kiasi kile ambacho unaweza kukipakaa tu, kwa sababu bakuli yako unakopo nayo karibu, basi unaendelea kuwa unapakaa hivyo kwa kiasi kidogo tu ndio unaendelea nacho namna hiyo. Basi ukishamaliza kupaka pembeni, unakuja kuweka na katikati pia. Nadhani pembeni unaona ulivyonyoosha. Hakikisha tu ujifunze kunyoosha vizuri. Unapoanza kujifunza ni vyema ukafuata sheria zote. Baada ya hapo ndo utaanza kuweka utundu wako. Sawa? Hapo unafuta panga boya yako, unanyoosha. Unaona? Unanyoosha hivi. Inanyoka kwa uzuri tu. Sehemu ambayo ilikuwa imekwangulika, ujue keki ilikuwa imetokeza kwa nje, ama wewe ulipangusa sana panga boya yako. Haya, unaishia kufuta kwa juu sasa hivyo. Ni kitendo kinachotaka uvumilivu na kuweza kufanya hivi ikanyooka keki. Kama hapo naiacha inakauka, basi imeshakauka vizuri. Tunaendelea kuipaka rangi nyingine. Ama unaweza kurudia tena white kama unaitaka white. Lakini kwa kujifunza keki za white sana zikimbie, kwa sababu white inakuwa inakusababishia bado inaonekana keki yako haijakaa vizuri. Lakini utakapoweka rangi nyingine tu unaweza kuona keki yako imenyooka. Kwa wakati wa kujifunza basi anza kwa kumalizia na rangi nyingine juu. Hiyo itakufanya uone kwamba unaenda vizuri. At least ikupe moyo, unajua unapojifunza pia na wewe unatakiwa ujipe pongezi kama hivyo. Kwa hiyo lazima hii kitu ni ngumu. Mimi mara ya kwanza najifunza nilipanga masaa kama 9 hivi, lakini na bado keki haikueleweka. Kwa hiyo si kitu rahisi sana. Kwa hivyo kinahitaji muda, kinahitaji kujitoa, kinahitaji pesa pia, kwa sababu lazima ununue vifaa, ufanye mazoezi. Hakuna kitu kinachokuja rahisi. Hiyo tu kama unajua. Basi mimi nimependa kufanya chanuo hiki, napenda kukikwaruza kidogo. Pia ongeza kuacha vile vile ikawa smooth na yenyewe ni sawa tu. Hapa juu nafanya hivi hivi, nairudisha kwa ndani kwa sababu inaweza ikaweka uzito kule pembeni ikafanya kama matumbo, na keki yetu nataka inyooke iwe ndefu. Basi hapa keki imekauka vizuri. Sasa nafunga boda yetu chini kwa kutumia hizi nozo ambazo nilikwambia nilizifanyia mazoezi kwenye bodi. Nilifanya hii video pia iliyopita. Leo nikasema tuifanyie kwenye keki ili ujue kabisa kwamba inakaa vipi kwenye keki yetu sasa. Unajua? Basi hapa nimeifanya hii imekuwa boda. Pia unaweza kaifanya ikawa juu, lakini kwa boda inapendeza zaidi. Hizi nilikuwa naita bwebwe, zinaning'inia kwenye keki zetu. Basi hapa ndo naifanya bwebwe yetu namna hiyo, ambao nilisema nozo hii ni nene, unaweza ukaifanyia bwebwe. Kama keki ni kubwa sana unaweza ukaiandikia jina pia, ni nzuri, haina tatizo. Lakini huwa pia kuna nyembamba yake. Hiyo ndio bwebwe, na hii ni ile duara kubwa, naweza nikaweka humu hivyo. Basi nilifanya kwenye bodi hii michoro, lakini sasa leo nikasema niifanyie kwenye keki ili tuweze kuona kwenye keki yetu inakaaje. Unaona? Basi naomba usisahau kulike video yetu. Pia kama ni mgeni usisahau kusubscribe kwenye channel yetu. Pia kuna kengele iko hapo pembeni, ukibonyeza inakuwa kila nikituma video mpya basi unaweza kuipata kwa urahisi, unaiona pale juu inakukumbusha. Basi tumemalizia kumwagia vipipi, unaweza kuandika jina hapo juu. Mimi nafanya vipipi alafu tunaweza tukabandika sticker. Karibuni sana Mziwanda Bakers. Napenda niwatakie siku njema.